Hatutaki kutusiwa, hatutaki kuingizwa woga. Wana soko oye! Wana soko oye! Leo ni vita yenu. Asanteni sana.
Haya, watu wa Uhuru Market, hamjambo? Hamjambo tena. Mumefurahi kumuona Rais wa Kalonzo Musyoka. Huyu ndiye rais wa Jamhuri ya Kenya wa awamu ya sita. Maanake ule jamaa mwingine ametuchokesha, ametuzoea, ametuzoea. Huyo jamaa ambaye anaitwa Kasongo hajui sisi ni akina nani. Alikuja hapa akawadanganya ataweka pesa mfukoni, mmeziona. Alikuja hapa akasema serikali ataunda na mama mboga, mliunda serikali. Alisema ataweka pesa mfukoni, mko na pesa. Huyo jamaa Kasongo ni muongo, si muongo? Kasongo ni muongo, si muongo? Huyo jamaa alisema atamaliza extrajudicial killing hapa Kenya, amemaliza? Si ameua Gen Z? Si ameua Gen Z? Kasongo ni muuaji, si muuaji? Kasongo ni muuaji, si muuaji? Kasongo apelekwe Hague, asipelekwe? Apelekwe Hague, asipelekwe? Tunataka kusema hivi, tutakapounda serikali ya awamu ya sita na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Martha Karua na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, huyo jamaa lazima tutapeleka jela. Tutapeleka wapi? Tutapeleka wapi? Niwaulizeni wenzangu, mwizi anapelekangwa kwa kanisa ama anapelekwa jela? Apelekwe jela makanisani. Kasongo ni mwizi, sio mwizi? Kasongo ni mwizi, sio mwizi? Na niwaulizeni wenzangu, si hapa mmechaguana? Si mko na mbunge? Mnamuona hapa leo? Mnamuona hapa leo? Huyo jamaa ni msaliti, si msaliti? Na MCA mlichagua, yuko hapa ama yuko? Ati MCA ni nani? Ati mwizi ni nani? Sasa imekuwa Kasongo ni mwizi, MCA ni mwizi. Hao watu tuwapeleke wapi? Tuwapeleke Kamiti, tuunde serikali ambayo inafuata sheria. Sasa leo tumekuja kuambia wenzangu, hamko peke yenu, tutawashikilia na tumewapeleka, na nimepeleka hii kesi yenu kotini. Hatuwezi kubali munyanyaswe tukiwa hapa. Na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita amesema ile fees nilikuwa nilipwe, yeye atalipa. Kwa hivyo chairman wenu na kamiti yenu haitaomba pesa tena. Gharama yenu imelipwa na President Stephen Kalonzo. Kalonzo ametosha, hajatosha? Kalonzo yuko sawa, yuko sawa? Kalonzo yuko fiti, yuko fiti? Nikimalizia niwaulize, kati ya Kasongo na Kalonzo unaweza amini nani? Unaweza amini nani? Haya, niwaulizeni tena, niwaulize, kati ya Kasongo muongo na Rigathi Gachagua unaamini nani? Wacha nisikie hiyo tena, wacha nisikie tena. Kati ya Kasongo muuaji, mwizi, katili, unaamini nani na Rigathi? Wangapi wanasema truthful man? Wangapi wanaamini Rigathi? Sasa niwaulize, Si huyu Kasongo alikuwa kwa TV ati akasema ati Rigathi alikuwa anataka 10 billion. Sasa Kasongo na Rigathi, nani anaongea ukweli? Nani anaongea ukweli? Ngoja niwaulize ya mwisho. Wewe unafikiria Kasongo anaweza ambiwa achukue 10 billion akatae? Anaweza kataa pesa? Huyo jamaa anaweza kataa pesa? Semeni muongo. Muongo. Kasongo must go. Kasongo must go. Ruto must go. Ruto must go. Wangapi watasimama na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Wangapi watasimama na Mheshimiwa Rigathi Gachagua? Wangapi watasimama na Mheshimiwa Martha Karua? Wangapi watasimama na Mheshimiwa Eugene Wamalwa? Huyu jamaa ametuzoea, hajatuzoea? Ametuzoea, hajatuzoea? Wacha nimalize niseme, tunataka muongee kwa sauti kubwa, akiwa huko Mount Kenya region ajue nani mtachagua rais 2027? Nani mtachagua rais? Ya mwisho niulize hivi, mumemalizana na Kasongo? Mumemalizana na Ruto? Mumemalizana na uongo? Ametuzoea. Eya, Kasongo ametuzoea. Kasongo ametuzoea. Jamaa aende Sugoi asiende Sugoi? Aende Sugoi asiende Sugoi? Nikisema Ruto must go, mnasema mwizi. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Wapi nduru ya Mheshimiwa Mawathe? Lakini kabla Mawathe hajasalimia, wacha msalimiwe na kijana mwenzangu hapa.
Vijana vijana hai, vijana vijana hai, warembo mwe. Niwaulize, si unajua shetani alienda katika Garden of Eden, si ndio? Akadanganya Hawa, si ndio? Alafu si Hawa Adam nao akaingia kwa shida. Na huyu wetu wa Kenya, si umeona amekimbia mlimani? Anaenda danganya watu wa mlimani. Mtakubali mwingie kwa shida kweli? Mtamrudisha? Si aliua vijana wetu, amewatoa pesa mfukoni na amewaabduct, si ndio? Mnasema Kasongo must go, si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Amejivalia ngozi ya kondoo, amejivalia ngozi ya kondoo, mle ndani ni mbwa mwitu, mle ndani ni mbwa mwitu.
Watu wa Uhuru Market, hey! Watu wa Uhuru Market, hey! Jina langu ni Mawathe Musili Mawathe, MP Embakasi South hapa Mukuru. Sisi tuko hapa kusimama na nyinyi watu wa Uhuru Market. Siku za kunyanyaswa na kudhulumiwa zimeisha. Nyinyi mmefanya kazi, mmefanya biashara hapa hiyo miaka yote, alafu mtu anaamka kule anatoka anataka kuwanyang'anya soko. Soko haiuzi, si ndio? Soko haifanyi nini? Haiuzi. Soko haifanyi nini? Haiuzi. Soko haifanyi nini? Haiuzi. Sawa? Na yule amesimama na nyinyi hapa kuja kuwapigania ni Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo lazima tusimame kidete, msikubali kutoka kwa hii soko. Hii soko hakuna kutoka kwa hii soko. Wewe kama unataka kuuza, enda huko kwenu ukauze shamba yenu. Hawa hizi familia ziko hapa, hawa mama wako hapa wote, hawa wazee wako hapa wote, wataenda wapi? Hiyo pesa unataka kuweka kwa mfuko wako? Hakuna kitu kama hiyo. Soko haifanyi nini? Soko haifanyi nini? Lazima sisi tujikomboe, lazima tujikomboe kwa hali na mali, lazima tukomboe payslip yetu, lazima ukomboe wewe biashara yako, lazima tukomboe familia zetu, lazima tukomboe elimu yetu.
Huyu jamaa anaenda anasema ati mtoto mmoja analipa 187,000 shillings kwenda shule, na yeye alisoma na boom. Hakuna kitu kama hiyo, sio? Kwa hivyo wanasoko, sisi sote tumesimama, tunasema ya kwamba tutasimama na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, si ndio? Haya, asante. Tuseme Kalonzo Steve, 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 Steve.
Thank you. Haya. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Uhuru Market, oye! Bwana Yesu asifiwe. Yeye tu ndiye amehakikisha tumefika hapa leo ili mtuone na nyinyi tuwaone. Naamini na najua kuna team chairman alikuja mpaka ofisini. Huyo ni chairman wa maana sana, mpigie makofi. Aliandamana na kamati yake wakanielezea, na naelewa hapa, wakati nilikuwa vice president niliingia hapa, mlikuwa mmechomekewa. Kwa hiyo naelewa hii soko sana. Kwa hivyo safari hii hakuna mtu kucheza na watu ambao wanajaribu kila wawezalo angalau kuweka kamkate, si ile chapati ya Ruto, kamkate kidogo ili watoto wakule na wengine waende shuleni. Kwa hivyo tumekuja tuhakikishieni nyinyi hamko peke yenu, mimi niko nanyi, na mimi ni vile amesema wakili, tumeamrisha wakili, hiyo case must be brought urgently kwa mahakama, kwa mahakama. Bwana Ruto hawezi kujiita hasla alafu anaumiza mahasla. Hiyo ni uongo, si uongo? Wanasema wangapi wanasema Ruto hawezi kuwa hasla? Sasa haelewi. Yeye angeelewa hii shida iko hapa, angekubali kweli watu waje wacheze. Na mimi namwambia Gavana Sakaja vile vile haje hapa angalie kama anataka amani, sio? Kama gavana anataka kuchaguliwa, hii ni kura. Hawa ni watu ananyanyaza, anakubali wanyanyazwe, na yeye ni gavana wa jiji hili. Kwa hivyo mimi nitasimama kabisa, kwa sababu naelewa wengine hapa mnakesha, mnapigiana simu, mnaambiwa anakuja kubomoa midnight. Imagine wao wanalala na mabibi zao, na huku mtu hawezi kulala, anaambiwa nasikia wanakuja watu wa Kanju. Hii hatutaki Kenya ambayo inatisha watu. Hiyo sio Kenya ya kutishatisha watu. Mpaka chairman akaniambia, mmoja aliambia wao afadhali walifurahia mke wa chairman sana, because huyo mama ni mama ambaye hana bwana, yeye ni widow. Kwa hivyo wanapigia mke wa chairman, mwambie chairman tunasikia kuna bomolewa. Unaona hiyo? Sasa hiyo ni nchi gani? Watoto hawezi kulala, angalau mama akapikia, waamke kesho akijua kesho kutakuwa siku salama. Kwa hivyo hatutaki kutishwa, na ndio mahakama iko hapo. Hii mengine wakisikia sauti yangu nimekuja hapa, wataanza hata kuogopa. Mimi wakija kubomoa nitakuja tubomolewe pamoja hapa. Wakija kubomoa hapa, tutakuja tubomolewe zote hapa. Na hii kama ni hiyo ndio wakati huo siku hiyo utasema Ruto, wacha kujiita hasla. Wewe umekuwa mtu wa kuumiza mwananchi wa kawaida, watoto hawana chakula, na ile chapati milioni 1 iko wapi kwanza? Wapi hiyo milioni chapati? Yaani unaadaa watu mchana. Kwa hivyo ndio tumekuja mjue kwamba mambo yenu haya hatuwezi kusema tupeleke kwa Ruto. Kwa hiyo Ruto ndiye anataka kubomoa. Yeye mwenyewe akisema kusibomolewe hakutabomolewa, lakini kwa sababu hiyo lugha haijui, tunaenda kwa mahakama. Na ndio nasema mimi ni wakili senior counsel Njiru, yule ni kijana hatari. And we are going to do the best we can to protect the ordinary citizens' way of life. Jamani, kila mtu ako na haki ya kulala angalau hai. Sasa unataka walale hoi hoi, na wewe na mabilioni na kuiba na wizi wote.
Kenya imepata sifa ya kuwa na rais ambaye ndio nambari 1 ama namba 2 kwa corruption dunia nzima. Hiyo ni nchi ya kweli kweli. Nimetoka Gikomba, tumeanza mapema leo, tumeenda Kangemi. Wanataka kubomolea watu mahali wamezika wazazi wao. Wazazi wao walikuwa wapiganaji wa uhuru wa Mau Mau, wako na title deed, wanabomolewa ndio atiliki na Nairobi River sijui nini. Naleta jeshi kuweka vikingi. Hiyo maneno tukaanza huko. Nimetoka hapa Gikomba vile vile. Wakili Njiru amepata court order. Kama nyinyi watu wanataka kuhamishwa kwa soko Gikomba, watapeleka watoto wapi? Kwa hivyo mjue kwanza wakati huu wa Kenya ni kujiokoa. Tuamini Mungu na sisi wenyewe tuamini raundi hii ni kujiokoa. Wangapi tayari kujiokoa jameni? Hey, kwa hivyo hakuna mchezo tena hapa hii. This is too much na hatutakubali. Hatutakubali unyanyasaji, wananchi wanaumia ya kutosha. Kwa hivyo mimi nimekuja tu ndio munione na mimi niwaone na mjue tuko pamoja. Mungu awabariki sana, asanteni.
Ukombozi, ukombozi, ukombozi umefika. Ukombozi, ukombozi, ukombozi umefika. SDM Kalonzo yuko mbele, namuona Eugene Wamalwa mtoto wa Ingo, Rigathi Gachagua natembea, Fred Matiang'i Waititu wako ndani, Kioni Martha Karua, bado ni Salasya wale wanoma. Raundi ni kukomboa Kenya, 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 raundi.